Baada ya wiki mbili za kushughulikia kura za mchujo za chama cha UDA, Naibu Rais William Ruto pamoja na vinara wenzake wa muungano wa Kenya Kwanza, Musalia Mudavadi na Moses Wetangula wamefika magharibi mwa Kenya kujipigia debe. Akiwa katika kaunti ya Vihiga, Ruto aliwamiminia sifa tele Musalia Mudavadi na Wetangula kuwa ni viongozi wenye msimamo thabiti.
Viongozi wachache mno wanaweza kufanya mambo ambayo haimfaidi yeye binafsi, lakini anatafuta ile itafaidi watu ambao ni supporters wake. You don't find such leaders easily. My friend Musalia Mudavadi has demonstrated that he has the capacity to make sacrifices when sacrifices are needed of him, and he continuously looks at the big picture.
Musalia na Wetangula wamewaahidi wakazi wa eneo hilo kuwa serikali ya Kenya Kwanza itawatumikia vilivyo. Walikashifu muungano wa Azimio la One Kenya na kusema kuwa ni watu wa kujitafutia mamlaka serikalini.
Hii mwaka ndio tutamaliza siasa ya utapeli na siasa ya ukora na siasa ya uongo. Ndio tuweke Kenya mahali ambapo viongozi wanalazimika kutimiza ahadi zao na wanalazimika to keep their word.
Ni kwa nini Uhuru anaelekeza watu kwa Azimio na bali watu wake wote wameenda Kenya Kwanza? Hii ni karata ya sisi kuangalia upande ule, lakini kwa kisiri ameambia watu wake, nyinyi endeni Kenya Kwanza, hapo ndio serikali itakuwa.
Amepeleka mali pale kujenga port. Kwa nini hawakusema kata nusu ijengwe Kisumu, nusu ikuje ijengwe Port Victoria au sio port? Wenye tumewasaidia sana.
Muungano wa Kenya Kwanza uko magharibi kwa muda wa siku 3.
Umeona mtoto ni mgonjwa hapa, si mumeona mkono ikitoka mara moja? Hiyo huwa mnaona mtu akikuja hapa tiala la tibi, hiyo maneno huwa mnaona? Si mumesikia watu wameshikwa, watu 64. Si amesema anataka kupeleka waya kwa Museveni mara moja, watu waachiliwe. Hiyo ni vitendo ama ni maneno? Hebu nione kura William Ruto hapa sio port.
Angela Cheror, K24 TV, Nairobi.